Umeona unaweza ukamfahamu?
Namfahamu kaka.
Utamfahamu?
Namfahamu wallahi.
Hebu twende.
Twende kaka, nakupeleka sasa hivi.
Wapi?
Kaka sio huyo.
Vipi? Kwa kama hivyo bro.
Yule ana rasi rasi kaka.
Wewe umesema hapa hapa ndipo ilipoibiwa simu?
Ndio hapa ndo nimeibiwa simu mimi
Oh, vipi?
Oh, simu imeibiwa hapa, simu iko wapi?
kaka.
Mimi sijui kuhusu simu. Sijui chochote kuhusu simu. Naona kama unaniwakia tu bro.
Wewe nisikize.
Kaka ana rasi rasi.
Ana rasi? Bro, mimi sina rasi. Mimi nina rasta, sina rasta.
Lakini simu simepotelea hapa.
Mimi sijui chochote kuhusu simu.
Wewe utakuwa unajua mazingira yote, simu iko wapi?
Rasi ndo nani kwanza?
Haya, aliyechukua simu ni nani?
Nataka mjue. Nataka mjue rasta.
Yuko wapi? Wewe vipi wewe? Unanitisha mimi?
Huo ndo ukweli.
Wewe sikilize, mimi ni wa zamani ujue.
Utapotea.
Shelewa.
Huo ndo ukweli.
Kitaa chote hiki kinanifahamu. Hakuna asinijua. Tumepoa tu sasa hivi mdogo wangu. Nikisema narudi anga zangu za zamani mimi naingia. Kokote naingilika.
Basi mimi nakuelekeza, wewe kama muuni wa zamani basi potea. Potea.
Chunga kauli zako, usije ukaingia kwenye rada zangu.
Lada.
Wa, mtondoke. Wewe mambo yako unachanganya changanya.
Huyo ndo Duga huyo, huyo ndo Duga huyo, anaga huruma hata kidogo. Huyo ndo Duga huyo, kwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma, ashindi na jambo lolote, Demnoma, tishwi na mtu yoyote, Demnoma. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma.
Vipi mbona?
Vipi bwana?
Kama kawa bro.
Shega.
Ile ile.
Good hivi.
Harakati.
Fresh.
Cheki kaa. Vipi mwana?
Hapo watoto wadogo ndo mnapofeli hapa.
Kwa nini bro?
Asa mimi kutoka kidogo nachukua simu za watu naanza kuchezea chezea mzee wangu vipi?
Tambo wapi? Mimi sijachukua tambo lako babu. Mimi ndo kwa nimefika hapa, nimekuja mazingira yako hapa nikuelekeze vipengele vyako.
Wewe mwana kunichanganya mwanangu wewe. Simu kuna mwanangu kaniletea au vipi bwana? Nimeiacha hapa nimeingia zangu chooni hapo nimekukuta wewe. Sasa simu yangu hapa kachukua nani kama sio wewe?
Ah, kuna mwamba mmoja hivi nimepishana naye hapo. Umeona jinsi alivyo na situation anaelezea. Yaani kabisa mule mule mwamba atakuwa amechukua.
Huyo jamaa yupoje yupoje?
Wewe mshikaji mmoja hivi amesukasuka yupo ovyo ovyo, yani kakaa flafu nini afu anavutafuta sigara nini.
Ah. Wewe basi usimalizie nini? Huyo dogo nishamjua. Huyo mdogo anaitwa Vesta.
Amini.
Sikiliza sasa mtoto mimi yani nahisi kabisa anataka apime. Aseme mwache, mimi najua pa kumpatia, achana naye. Wewe umekuja na mazingira gani hapa?
Sasa mimi mazingira yangu hapa blaza, mimi nataka unisukumie na shida kibao, mimi naomba nisukumie hapo mwanangu.
Baridi wewe nenda.
Baridi basi hapo mwanangu.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma, ashindi na jambo lolote, Demnoma, tishwi na mtu yoyote, Demnoma.
Brother, nisamehe.
Nikusame ujinga. Yeye unamchukua mke wangu mimi hapo.
Unafunga ninga si ndivyo?
Yaani
Yaani unafunga unajua sana unaniweza si ndivyo?
uwezea mimi maneno ya binadamu blaza.
Oya tulia.
Same blaza.
Nitakutafuta baadaye.
Same.
Sawa. Potea basi. Oya. Nilikwambia nitakupa. Nilikwambia nitakupata. Nitakupata. Naomba mkoba wangu.
Blaza. Oh, mimi mwanangu mimi mwangu jua anaolewa, ujue familia ujue afu. Naomba dakika 5 tu familia yangu ujue demu wangu mimi anaolewa afu wewe nadhani mmoja unaelewa.
Kumbe unachukulia chezi, yaani kumbe unachukulia bwana. Wewe hujui matukio yangu, mimi naharibu na nikwambia nitakukiri. Sawa.
Oh, officer.
Naomba mkoba.
Mwanangu kwa demu wangu mwanangu anaolewa mwanangu officer, mbona kama hivyo babu?
Sasa yule si chula. Wewe chula unamchukuliaje? Yaani mambo ya chula unichukulia mimi? Anaolewa si akaolewe? Wameolewa wangapi? Bibi yangu mwenyewe kaolewa akapigiwa mpunga pale watu wamekula. Sembuze wewe.
Ndio maana nimekwambiaje familia officer, mimi nakuelewa mwanangu au sio? Nigie dakika 5 mimi naenda kwa mazingira yangu mwanangu afu ule. Oa mwanangu mimi
Fanya nini? Sikiliza. Sikiza, mimi nakugeeza dakika ngapi?
dakika 5 tu mwanangu officer.
Dakika ngapi?
Dakika 5.
Na usipoleta mzigo wangu.
Wewe ni kili. Dakika 5 mwanangu yani maana nikichelewa tu mwanangu inakuwa ajabu familia yangu yani ninavyokuambia hapa officer.
Oya, hii sura hii jitu la mtumba. Sawa? Yaani mimi mpaka shetani ananichukia na nitakukiri kweli.
Oa, mimi nishakuelewa familia, mimi nishakuelewa mwanangu. Oa, officer mwanangu. Zingatia basi mwanangu hapo dakika mwanangu familia yangu. Oa baridi mwanangu.
Oya, sikia mimi nakutafuta.
Oa baridi.
Sawa? Alafu mimi wala kumanya hapo nakujua. Kuna deki usipoleta mkoba wangu nakubaka.
Blaza, washika mazingira yako haya hapa. Mimi sitaki tuanze kusumbuana mtaani mwanangu. Tunasumbuana kama watoto wa kike bwana.
Oa, kila kitu kimetimia.
Oa, kila kitu kimetimia humo bwana. Vipi babu?
Hujafokoa wala nini?
Mimi sijafokoa. Alafu blaza, ngoja nikwambie tu kitu. Mimi siku ile kunichukulia sabufa langu, mimi sikupenda wala nini.
Unaona ni kazi au?
Mimi sikukazila na kuelekeza blaza.
Baridi jichenge basi. Jikatae basi vipi babu mbona kama hivyo? Unalianoki mtoto mdogo wewe. Oa. Si ndo 26 hapa tuchekelei maovu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس خلق الإنسان من شر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد.
Saidi kwa kuwezesha nimekuwezesha binti Muhammad kwa mahali je, nakubali kumuoa?
اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه Ya Lus bin Said akuozesha Dede bin Hassan kwa mara tunakubaliana, je, umekubali?
Naam. Naam, nimekubali kumuoa Dede binti Hassan kwa idhini yake na kwa idhini ya wali yake kwa mahali tukubaliana.
Ya Lus bin Said nimekuozesha Dede binti Hassan kwa mahali tuliyokubaliana, je, umekubali kumuoa?
Labbaik.
Umemuoa.
Naam, nimemuoa Dede binti Hassan kwa idhini yake na kwa idhini ya wali yake kwa mahali tulikubaliana.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim.
Bado. Sana shoti yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo atapiga kwenye wide huko anatoka.
Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyika hapa kwa jambo hili la kheri, na jambo tumepokea toka enzi za mitume na mitume, ndoa mitume.
Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ashindwi na jambo lolote, Demnoma. Tishu na mtu yoyote, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ana mabwana tele kama utitili, anajichetua kama hana akili, akili zake chendu, kila siku gomvi na watu. Kidemnoma, huyo ndiye kidemnoma, huyo ndiye kidemno, huyo ndiye kidemnoma, huyo ndiye kidemnoma. Ah. Aduga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh.
Poa vipi ofisa?
Niambie.
Nimezunguka maskani kote huko familia nilikuwa sijakupata. Kwa hiyo nimeamua nije niingie mtaani hapa.
Sasa umenitia issue yangu.
Nimekuletea mazingira yako mwanangu haya hapa cheki.
Aduga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo duga huyo. Oh,
Hapo fresh.
Baridi mwanangu.
Duga huyo. Mwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu.